Huokoa, utangazeni kote, Yesu
Anajua kuwaokoa watauwa wake katika taabu yoyote inayokuja mbele zake zenu. Mungu anajua kuwaokoa, lakini anapenda kuwaweka waovu katika hali ya huzuni, katika hali ya mateso hata siku ya hukumu ifike. Swali ni kwamba je, wewe ni muovu au ni mtauwa wake? Majibu ni haya. Majibu. Uwe makini kwenye majibu. Uwe makini kwenye majibu. Samahani kama yatawakwaza. Ikiwa waovu watalia njaa na wewe Mkristo unalia njaa, basi tafakari sana jinsi unavyokuwa ndani ya Kristo. Ngingera jikuocha indofanya isi awapagani nuwe sipire kulira. Anza kutafakari, je, ulimfanya Mungu kuwa wa kwanza? Ikiwa viazi vinaungua ukungu, unapiga zile wanaita nini zile dawa zile kali sana zile Master Kinga, Master King sijui Master Kinga, lakini bado viazi vinaungua. Tafakari, je, unapokwenda kununua hiyo Master Kinga ulimtanguliza Mungu? Au tunatangaza mchango kwa ajili ya mwinjilisti ukaona huwezi kupunguza 2,000 kwenye hera ya Master Kinga? Samahani kama nitakuwa na wakwaza, nisamehe, lakini huo ndio ukweli uliopo, kwa sababu Yohana hapa anatuambia kwamba tunapaswa Mungu anajua kuwaokoa watu wake, watauwa wake katika hali ngumu na waovu katika hali ya mateso hadi siku ya hukumu. Ndiyo kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa unapojichanganya na wale waovu, Mungu anakuacha uvune pamoja nao. Muovu siku ya Jumatano yuko shambani hadi jioni na Msabato yupo shambani hadi jioni. Muovu saa 1 yuko Irembo, Msabato yuko Irembo. Muovu siku ya Sabato anaamka saa 2, Msabato na yeye anaamka saa 2. Muovu hajui fungu la kumi, hajui zaka na sadaka, Msabato na yeye hajui zaka na sadaka. Anacholinda tu ili siku uchaguzi unapofika wasije wakaniacha, basi anahakikisha angalau kwa mwezi anagusa 1,000. Mungu hawezi kukuokoa katika mateso, na wewe anakuhifadhi kama anavyowahifadhi waovu kwa ajili ya siku ya hukumu. Waovu wakiwa vilabuni wananong'onezana, na wewe Msabato upo kanisani unanong'onezana na wenzako. Mungu hawezi kukutafutia mema hata siku moja, atakuacha akuhifadhi katika mateso hata siku ya hukumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa kama wacha Mungu tuwe makini sana na tulitafakari sana hili neno. Lakini hilo hilo hicho kitabu cha Petro tutasogea kidogo sura ya 3 na mstari wa 18 tuone kuna nini hapo. Sura ya 3 mstari wa 18 tuone kuna nini hapo.
Anasema, lakini kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Anasema lakini tukue katika neema, kwa sababu utukufu na wokovu vina yeye Mungu wetu. Lakini sasa cha kusikitisha, hatutaki kukua, badala yake tunashuka.